The worst part of it, wakati hao watu walikuwa kwa TikTok live na kina Peter Kioi, I heard Joy saying that yeye amefurahia sana Collins amemfanya kuwe famous. Let me tell you one thing, that you are famous will not last. Your famous yako will not last. Won't last. Kutumia kijana ya mtu, kucheza na akili na hisia za kijana ya mtu. I knew very well that Joy has nothing but interest to this person called Collins. Joy alikuwa na interest ya kukuwa famous. Joy alikuwa na interest ya pesa. But personal life, personal love hakukuwa nayo totally kwa huyu jamaa. Mimi najua Joy vizuri, najua huyu dem. I know this girl, I know this lady. I know him, I know her very well. I know her. Kahaba. Muuza kinembe, namjua. I've met this lady several times in different places. I know Joy very well. Ni mtu wa kuuza kinembe, malaya, prostitute, HIV affection. Ndio maana uliona after text akafanya nini? Akafanya aka nini? Akakwepa zake, akaleta mambo mingi. Hautaua watu hapa Nairobi. Na we must arrest you. We must arrest you. We must arrest you. We must. Mimi nilikukataza hizi tabia, hizi tabia zako hizi. Hukusikia. But the end result utajionea wewe mwenyewe. Utajionea wewe mwenyewe. I promise you. Utajionea. Huwezi cheza na hisia ya mtu innocent boy. He need nothing but help from Syria. Not knowing kuomba usaidizi kwake kwa Msyria inaweza kumletea this fracas. Mambo ya kuchezewa na hisia. I'm telling you Joy, we must arrest you. We must. Nasikia venye unaongea kama malaya kweli. Nasikia venye unaongea. But hata Osama alikuwa naishi chini ya grave, lakini at the end he was killed. So hata wewe unajifanya mjanja, unacheza na wanaume, your end result will show up and itakuwa funzo kwa wengine.